Mambo vipi mwanafamilia, mambo vipi mtazamaji wa chaneli yetu ya Bio Media? Karibu sana tuangazie taarifa ambazo zimeweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, na undani wa matukio hayo yote utajipatia kwa kutazama na kufuatilia channel ya Bio Media kwa karibu sana. Niendelee kukukumbusha kusubscribe kama bado mwanafamilia, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu kwa wakati sahihi kabisa. Official Rose D niko hapa vyema kabisa kwa uzuri kwa ajili ya kuhakikisha basi unazipata zile za kiburudani zaidi. Twende sambamba ambako Diamond bwana amethibitisha Anko T anasapoti mapenzi ya jinsia moja, sio siri tena. Kumbe Gigy Money bwana alikuwa mkweli. Da, ni aibu unaambiwa. Okay, moja ya story ambayo imekuwa gumzo sana mitandaoni toka hapo jana hadi leo ni bwana mkubwa Diamondplatnumz ambaye pia ni mkurugenzi wa Wasafi Media, lakini pia ni msanii maarufu East Africa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story siku ya jana bwana mkubwa aliweza kuposti picha ikimuonyesha mwanadada mrembo kweli kweli ambaye pia aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na bwana mkubwa Harmonize. Hapa tunamzungumzia bidada mrembo kabisa Posh Queen, lakini pia mwanamitindo bidada Nai na bwana mkubwa Anko T. Issue hiyo bwana sio Diamond kwa posti watatu hawa. Issue ni kwamba issue ambayo imeibua mijadala mtandaoni na mizozo mitandaoni ni caption ambayo Diamond ameiandika iliyokuwa ikisomeka hivi: Queens. Hili neno la Queens ni la Kiingereza ambalo ukilileta kwenye maana ya Kiswahili lina maana ya wamalkia. Hiyo ni wingi. Ukileta kwenye umoja unapata neno malkia. Sasa walikuwa watatu na ndo maana Diamond aliweka kwa wingi kuwa Queens, yaani wa malkia. Sasa imeleta kautata sana mitandaoni, imeleta utata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini? Kwa sababu Diamond ameandika vile Queens. Kwa nini aandike vile wakati anajua kuwa Anko T ni wa kiume? Sasa hapana shaka mashabiki bwana wameamini ule usemi wa mwanadada Gigy Money kuwa Anko T sio mwanaume rijali, kwa maana ya kwamba Anko T kumbe bwana anasapoti mapenzi ya jinsia moja. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Anko T kama amekuwa alikanusha fulani hivi mara kadhaa mitandaoni swala hili kuwa hahusiki na hayo mambo, kwa maana kwamba yeye ni mwanaume rujali na ana mtoto anamsomesha nje ya nchi. Hata juzi kati hivi kwenye live yake ya TikTok ambayo alikuwa akizungumzia wanaume kuwa watoe sasampa, wanasema wanawake sasa hivi sasampa kwa wanawake, kwa maana kwamba pesa, wanaume wengi walimaindi sana kuona kwamba yeye ame left group, yani anasupport mapenzi ya jinsia moja, alafu anawashawishi wanawake waombe hela kwa wanaume, kama wasipowapa hizo hela wawaache. Sasa kama aliona kuwa umuhimu wa kumpa hela mwanamke kwa maana ya sampa, kwa nini alikimbia majukumu? So kiukweli wanaume walimind sana bwana mkubwa Anko T, licha ya kuwa alikuwa akikataa kwamba yeye ni mwanaume rujali, hasapoti mapenzi ya jinsia moja, ila anakuwa vile kama mwanamke kutokana na kazi ambayo anaifanya ya kuuza nywele bandia, kwa maana ya kwamba mawigi. Na ukiachana na Anko T, hata Juma Lokole pia alishawahi kujitetea kwa hivyo kuwa kulingana na kazi ndo inamfanya awe vile kama mwanamke, ila yeye ni mwanaume rijali. Jamani, mashabiki wamedai kuwa kama wanajitetea hivi, lakini ukiwa zoom kwa jicho la tatu unaona kabisa tu kuwa kuna hawa wa left group kuwa sio wanaume rijali. Kuna namna vile Anko T mashabiki hawataki kabisa kuelewa, wanamwona kama ana support, lakini ambalo limezua gumzo mitandaoni na kudhihirisha kwamba si siri tena, bali bwana mkubwa Anko T anahusishwa katika hili ni caption ya bwana mkubwa Diamondplatnumz ambayo aliandika Queens katika picha ambayo alikuwa Anko T, mwanadada Posh Queen, lakini pia mwanadada Nai ambao walikuwa watatu kwa wingi, akaandika Queens ambayo ni wa malikia, lakini katika umoja ni queen na ni malikia. Sasa ndicho ambacho kimeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kuona kumbe hata Diamond ile analijua, lakini pia mashabiki kudhihirisha lile ambalo wamekuwa wakiliona pia na kuliobserve kwa muda mrefu. Kaka mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa channel ya Bio Media, unadhani Diamond yupo sahihi kuwa Anko T ni queen kama Posh na Nai au alikosea baada ya kuposti Insta story ya kwake na kuandika caption ya namna hiyo? Niambie kunako section comment mwanafamilia, na kwamba Nini unachoamini kwa Anko T? Kwamba anasapoti mapenzi ya jinsia moja kweli au unaamini kwamba ni mwanaume rijali? Andika komenti ya kwako and then mara tu baada ya kuiandika tutaweza kuipitia uzuri kabisa kunako next video. I hope umeweza kuenjoy hili pia, wewe ambaye ulikuwa hufahamu kuhusiana na ukweli wa Anko T ni mtu wa aina gani. Bana, mambo yako namna hiyo. Mimi ni Official Rose D, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, lakini pia mjini Facebook pamoja na TikTok tunapatikana kwa uzuri kabisa kwa jina la Bio Media. Endelea kutufuatilia pia.